Na mwanafunzi wa darasa la 8, hujambo na karibu katika funzo letu la leo. Langu jina ni Mwalimu Daudi Wa Nyongesa. Hii leo katika kusikiliza na kuongea tunaenda kuzungumzia stadi ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi, si mwanafunzi tu bali pia kila mtu duniani, kusikiliza na kuongea. Na hii leo katika mada yetu ndogo ni maamkizi, adabu na heshima, hasa sana neno adabu na heshima. Haya ni maadili, ni tabia ambazo wewe kama mwanafunzi unastahiki kuwa nazo pasipo kutumia ratili wala kubagua mdogo kwa mkubwa. Mara nyingi unapotaka mtu akupe nafasi ya kupita, nimesikia wanafunzi wengi au aidha watu wengi wakitumia neno hili, hebu nipite. Ndiyo, utapewa nafasi, lakini neno mwafaka linalostahiki kutumika na aliyejifunza Kiswahili kama mimi na wewe ni neno gani mwafaka ambalo mwanafunzi huyu anapaswa kutumia, au aidha aendelee kusema tu hebu nipite? Je, ni heshima? Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno ya adabu na heshima kama vile pole, karibu, niwie radhi, simile, hamadi, mjamzito, tabawali na kadhalika. Je, unayatambua maneno kama haya? Tatizo linaloleta haya yote ni kwamba kuna ile hali ya kutosikiliza. Kutosikiliza. Kwa hivyo tunaposoma kusikiliza na kuongea, utasikiza kisha utaona kwamba baadhi ya maneno ambayo tumezoea kuyatumia kila kuchao si sahihi kamwe. Kwa mfano, ukitaka mtu akupishe unasema vipi? Hivyo basi mtu atakupisha barabara upite. Simile. Simile. Si lazima useme simile nipite. Simile. Utajua kwamba huyu yuataka apewe nafasi ya kupita. Waaidha, unaweza tembea katika mataifa mbalimbali, kwa mfano kule Zanzibar ama uende kule Amerika. Kuna baadhi ya sehemu ambazo lugha ya Kiswahili imekita mizizi na hiyo ndiyo lugha pekee inayotumika huko. Kuna baadhi ya maneno ambayo utatumia waone kwamba ni matusi, waone kwamba umekitoa Kiswahili suruali, surupwenye. Surupwenye ni ile aproni. Badala ya kuvalisha Kiswahili aproni ama surupwenye, unatoa na kukiwacha uchi wa mnyama. Kwa hivyo watu hao huenda wakakutazama kwa mshangao kwa maneno utakayoyatumia. Mfano mwingine, mara nyingi wengi huamini kwamba baba ni yule aliyekuzaa na mama ni yule aliyekubeba tumboni kwa takriban miezi 9. Je, unakubaliana na hayo? Ndiyo, mmesema la. Lakini kuna wakati mwingine, chukulia kwamba unatembea barabarani, mara wewe ni kijana, wewe ni mtoto unayekua. Katika umri wako huu kuna mambo tofauti tofauti ambayo utayapitia, na hasa sana mambo ambayo yanaendelea kuathiri wanafunzi wenye umri tawili au wenye umri sawa na nyinyi, ni mambo na mapenzi ya mapema. Kwa hivyo tuseme kwamba umepatwa barabarani, aidha wengine wanakutwa msituni. Wanakutwa msituni. Unarekebishwa na yule mja mwingine ambaye si babako wala si mama yako. Na kwa sababu kuna wanafunzi au kuna watoto ambao wametelekezwa nyumbani, wanamwengwa mwengwa kama yai la batabukini. Yeye kwake nipe nichukua. Unapofika nyumbani unaambia mama. Kwanza wewe huambia mama vipi? Ama baba vipi? Nimekutana na yule mama, nimekutana na yule mama Si kumkosea mimi, hata mimi si kumkosea. Alafu amenitusi. Ati mimi kichwa maji. Sasa mimi kichwa maji, yule mama, yule mama. Tazama, pale kuna ile hali ya kutumia mama. Katika darasa la 4 ambapo kwa sasa hivi ni grade ya 4, tunapoangazia mambo na ushauri nasaha na pia moja na wingi, tulikuwa na neno hili baba mmoja. Sasa wakiwa wengi, kwa sababu ulitumia neno hili mama, wewe utaliandika katika wingi wa mama. Baba, yule mbaba, wale wa baba. Je, uko sahihi? Hautakuwa sahihi. Na kwa sababu ya kukosa ile adabu na heshima, umetumia neno hilo visivyo. Neno hilo linakuandama, linakita ndani mwa akili zako. Unapozungumza unaona kwamba ni sawa, lakini si sawa. Kwa hivyo ingekuwa sahihi kama ningesema tu yule mama tumekutana naye akasema hivi na hivi, lakini kwa sababu angependa kwamba kujiondoa lawama, na lugha anayoitumia pia ni lugha chafu. Hivyo ndivyo lugha ya Kiswahili inatumika visivyo na wanafunzi. Huu ni mfano wa pili. Katika mfano mwingine, kusikiliza na kuongea, kuna maneno haya ambayo ni maneno rahisi kabisa. Yana silabi kidogo sana. Ta, fa, da, li. Ta, fa, da, li. Soma neno hilo. Sa, ma, ha, ni. Sa, ma, ha, ni. Soma neno hilo. Ni maneno rahisi sana, lakini yana uzito. Je, maneno haya wewe huyatumia namna gani? Mara nyingi unapoketi, nimeona wanafunzi wengi anaposimama vizuri kwa heshima, anatembea na kuja pale alipo mwalimu, namwambia samahani mwalimu, naomba kwenda msalani. Je, neno hilo limetumika kwa usahihi? Sasa wewe kumaanisha kwamba unaomba msamaha kwa kuenda msalani, unaomba msamaha kwa kuenda kutabawali. Tangu lini duniani mja akaomba msamaha kwa kuenda msalani? Kwa hivyo neno samahani linatumika kwa kuomba msamaha, kwa kuomba msamaha. Umekosea, wa aidha labda umechelewa shuleni, sema samahani mwalimu, niwie radhi kwa kuchelewa, kulikuwa na msongamano wa magari barabarani. Naahidi kwamba sitarudia kosa. Mwalimu, siwajua kurudia kosa ndilo kosa na kutenda kosa si kosa. Mwalimu atakwambia nimekusamehe. Na pia nao utafuatisha na neno jingine la heshima. Si kuambia mwalimu sawa mwalimu, kwamba kizazi cha sasa kuna ule uzoefu, umezoeana na mwalimu hivi kwamba umekuja vizuri, umetumia yale uliyofunzwa darasani, samahani, tafadhali, pole, shikamoo, ila kwamba unapomalizia unachafua bahari nzima, maji yanachafuka, samaki wanaaga dunia. Sasa wewe unachafua bahari kwa kumalizia sawa mwalimu, au wa aidha ni mwalimu wa Kiswahili unamwambia thanks. Huo ni uzoefu ambao huenda unachafua lugha yako na hutajua kuitumia lugha hiyo kifasaha hata mtihanini. Na yale maneno ya kawaida ambayo tunajua kwamba wanafunzi wanapenda kuyatumia sana, ndiyo tunayaleta katika mtihani wako ili tukaweze kujua. Mtihani hauji kwa kukupa wewe adhabu, lakini kwa kuonyesha kile ulichokielewa kutokana na kile ulichokisikiza. Kwa hivyo, tafadhali mwalimu, naomba kwenda msalani. Unapomwomba mwenzako kitu utamwambia tafadhali niazime, nisaidie. Hutamwambia samahani nisaidie. Hii ndio tofauti pale. Pole, pole. Pole hutumika mara mbili, tunajua hivyo. Unapomkosea mtu utamwambia pole, atakwambia nishapoa. Je, wewe usema hivyo pole, pete huko kwe mwagali, muone muone, ti pole pole, nitakula pole, nitakula. Ndivyo kwa mwanafunzi niliambia kwamba mja anapokuwa mgonjwa utamwambia ugua pole. Jambo hili limeleta changamoto sana baadhi ya vitabu, kwa sababu kuna yule niliambia ugua pole akaona kwa oho, wewe pia utakuwa mgonjwa, ati niugue pole pole, niugue pole pole. Sawa, wewe utaugua haraka. Tuliambiwa kwamba ukiambiwa ugua pole, mimi nitakwambia oh, Mungu yupo, Mungu yupo. Maneno ya adabu na heshima. Kwa wale wasiojua maneno haya yatumie ili na wao wakajue kuyatumia. Bado nilipokuwa mdogo, ungetembelea jirani, na kulikuwa na wakati huu wa Krismasi, mwezi wa Disemba, unga wa chapati ungenunuliwa mwezi wa 6, kumaanisha pale ni takriban miezi 6 imesalia kufikia Krismasi. Kwa hivyo unanunua mapema. Ule unga ungenunuliwa kama mwezi wa 6 unapita, ungenunuliwa labda mwezi wa 9. Kwa hivyo bila shaka ungejua kwamba asubuhi itakapofika ama jioni jioni hivi, baada ya chajio, kutakuwa na harufu itakayokuwa inatokea maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, jirani huyu atakuwa anatayarisha pale mandazi, mwingine anatayarisha pale chapati, mwingine anatayarisha pale kwa kutumia yale mafuta ya kukaanga. Utaona kwamba kutakuwa na harufu ambayo itakuwa ina. Unapowatembelea majirani pale, unapobisha mlangoni, unapobisha mlangoni, ulikuwa unaambiwa nini? Ama wewe umeabisha, uliambiwa nini? Naam, kuna wale waliambiwa karibu, lakini mimi niliambiwa ingia. Nani sahihi pale, karibu au ingia? Na iwapo watu hao walikuwa wameketi sebuleni wanafanya shughuli fulani, na ninaposema hivyo mnajua shughuli gani ilikuwa inaendelea? Ha? Kumenyana na mlo, kumenyana na mlo, mseto wa vyakula, meza imechafuliwa kwa vyakula aina ainati. Sasa unapobisha, mtu huyu alipaswa tu kukwambia karibu, kisha uingie, lakini hangekwambia ingia. Ulipoingia ukawapata wameketi wanakula, mtu huyu alipaswa kukuambia tu karibu tule, kisha wewe umwambie starehe. Starehe ni kule kutulia, umetulia. Kama ni sima ni kumega na kumeza. Lakini ulichoambiwa ni kwamba katika lugha ya mama tuliambiwa walikuwa wanatumia neno fulani.
Katika lugha ya mama walikuwa na sisi tunakula. Oh, wewe ungefikiria nini pale unapoingia watu wanajifurahisha pale kwa chakula, kisha wanaambiwa sisi tunakula? Katika Kiingereza nasemaje? We are eating. Je, hiyo ni heshima? Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo binadamu na pia wewe kama mwanafunzi tunayachukulia kimzaha mzaha, lakini ni maneno ambayo yana uzito wa hali ya juu, yana uzito wa hali ya juu na ni sharti tuyatilie maanani. Haya, katika hafla tofauti tofauti, watu wanapoenda, tuseme ni katika sherehe fulani, kwa nini kunachaguliwa watu watakaozungumza? Mtu fulani atakaposimama kuzungumza, utaona watu wakianza kunong'onezana, akaharibu, ataharibu, ataharibu kabisa. Mbona? Ndio maana hii stadi ya kusikiliza na kuongea ni muhimu. Kuna watu hawawezi kusikiliza darasani. Sikiliza jinsi umetega sikio hivi, unasikiliza, unasikiliza, kisha utaongea. Kwa hivyo kutokana na mazungumzo haya umejifunza nini? Umejifunza nini kutokana? Katika gredi ya 4 wanasoma kuhusu ushauri nasaha. Je, kila mwanafunzi niandikie maana ya neno hili ushauri, maana ya neno si ushauri, kushauri. Andika maana ya neno kushauri, kisha andika maana ya neno nasaha, kisha muonyeshe rafiki yako kile ulichokiandika. Naam, utakuta kwamba tumeweza kupata majibu tofauti tofauti. Tumeweza kupata majibu tofauti tofauti. Ingawa ni neno rahisi sana linalotumika kila siku, ushauri, nasaha, kushauri. Kwa hivyo katika kushauri huko, yule ambaye ameandika kushauri ni kupeana mawaidha, kupeana mwongozo, kupeana mwelekeo, yuko sahihi. Huko ni kushauri. Je, ni mara ngapi umeshauriwa? Ulishauriwa na nani? Kuhusu nini? Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza shauriwa kwayo. Kwa hivyo unapokuja pale, kuna yule mtu atakayekupa ushauri. Je, unaamini ni nani anaweza kupa ushauri maishani? Labda tutaje, unaweza andika tu pale. Unaamini ni nani anaweza kukupa ushauri maishani? Najua hamna aliandika rafiki yangu, hamna aliandika mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Ina maana kwamba mtu huyu aliye juu kiumri anaweza kukushauri. Mara nyingi umekutana nao eh? Sasa pale mnaharibu bahari kwa kutumia hasa sana salamu, kwa sababu ya ule uzoefu. Naona kwamba tumezoeana, mmezoeana sana. Sasa uko poa? Niko poa. Nimekumisi. Licha kwamba unatoa lafudhi ya lugha ya Kiswahili, lakini umekichafua Kiswahili na kukitoa nini? Hiyo si adabu na heshima. Kama ni mkubwa wako, oh, shikamoo. Kwa salama, ni salama salimini, shukran. Si kufika tu bala Okay, sasa poa. Okay. Asante. Asante aki. Nimekumisi. Basi siutumie maneno kama unasemaje, waambaje, kuliko kutumia yale maneno ambayo labda yanaleta yale matatizo. Kwa hivyo katika kusikiliza na kuongea tumeweza kujifunza mambo mengi. Naamini umeyapata. Je, umeyanakili chini? Umeyanakili chini? Mtu anapokukosea niwie radhi, wewe umwambie kuradhi. Niwie radhi, kuradhi. Si anakuambia niwie radhi, wewe unamwambia sawa, urudie, rudia, rudia tena. Utaona. Mtu anakuambia pole, mwambie nishapoa, sema pole, nitakula pole. Ona, ona, pole, ati pole, ati pole. Pole. Right, naitwa Mwalimu Daudi. Shukran kwa kufuatilia stadi hii ya kusikiliza na kuongea. Tukutane wakati mwingine katika funzo jingine, tutaangazia semi na nahau. Tutaweza kusikiliza, tuongee, tuone baadhi ya semi na jinsi zinavyostahiki kutumika katika mantiki na hata katika mazungumzo. Kila laheri na hadi wakati mwingine. Sina jingine, tunasema mtu ni utu, na asiye na utu basi yeye ni kama kutu. Iwapo huna swali pale, sina budi kukamilisha funzo letu la leo. Hadi wakati mwingine, siku njema. Kitabu ni Jawabu la Sarufi, bado tunaangazia kwa kukitumia tumia hapa na yale maswala mengine.